Hello, mambo vipi? Karibu tena Nahoda Creative. Unajifunza creative skill kama graphic design, videography, photography, web design, music production na creative skill nyingine nyinginezo, lakini kila ukianza unakwama. Leo tutapiga story mimi na wewe, kwa nini kujifunza creative skill ni ngumu na jinsi ya kushinda vikwazo hivyo ili kufikia safari yetu ya ubunifu. Kwa nini creative skill ni ngumu? Sababu ya kwanza, kuchukua muda mrefu. Creative skill huwezi kujifunza kwa siku moja, wiki ama mwezi. Creative skill inahitaji muda mwingi wa kujifunza na kufanya mazoezi mara kwa mara ili uweze kufikia safari yako ya mafanikio. Sababu ya pili, kutokamilisha unachoanza. Watu wengi huanza na moto mkali, yani wanakuwa wako spidi wakati wanapoanza, lakini hawamalizi tutorial kuangalia, yani kujifunza wala kumaliza project. Sababu ya tatu ni kujikosoa wewe mwenyewe. Mara nyingi unasikia sauti kichwani na kwambia hii kazi yako haina maana au huwezi kufikia popote. Sababu ya nne, ukosefu wa vifaa au rasilimali. Kutokuwa na vifaa, kwa mfano kamera, kompyuta au internet kunaweza kukukwamisha. Sababu ya tano, upweke au kukosa sapota. Wakati mwingine uko peke yako, huna mtu ambaye anaweza kukwambia hapa umekosea au la, huna mtu ambaye anaweza kufanyia motivation. Kwa hiyo yote haya hupelekea kuweza kukukwamisha. Tumeongelea vikwazo vitano, twende tukaone njia za kuvishinda hivyo vikwazo. Njia ya kwanza, anza na malengo madogo. Badala ya kusema nataka kuwa mtaalamu wa Adobe After Effects, sema leo ninajifunza kufanya text animation moja tu. Hii itakupelekea kuweza kufanya malengo yako madogo madogo na kufanikiwa. Njia ya pili, jenga ratiba ya mafunzo. Unatakiwa utenge muda angalau dakika 30 mpaka 60 kila siku kwa mafunzo. Tambua kwamba uvumilivu mdogo kwa muda mrefu huleta matokeo makubwa. Njia tatu, tafuta community au mwalimu. Tafuta mentor wako au ungana na watu wanaojifunza kama wewe. Jiunge kwenye WhatsApp group ambazo zinaelimisha masuala mbalimbali ya creativity au mitandao ya kijamii tofauti tofauti ambayo yanaweza kukupush sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Njia nne, fanya mazoezi mara kwa mara. Jifunze mara kwa mara, yani tengeneza video fupi, picha au bidhaa, logo, hata kama sio kwa mteja. Yani wewe unafanya ili mradi unatengeneza portfolio. Kwa hiyo fanya mazoezi, fanya mazoezi, tengeneza portfolio. Matokeo yatakuja baada ya muda mchache, lakini tambua tu uvumilivu ndo kila kitu kwenye creative skill. Njia tano na mwisho, kubali makosa. Usilinganishe. Ubunifu unahitaji kujaribu, kukosea na kusahihisha. Kwanza elewa, usilinganishe na watu ambao wamekutangulia. Kila mtu ana safari yake ya kuhaso. Kujifunza creative skill ni kama kujifunza kupiga mziki. Mwanzoni ni kelele, mwishoni ni sauti ya kuvutia. Usikate tamaa, endelea kujifunza kidogo kidogo kila siku. Wewe unaweza, usikubali sauti yako ya ndani kushinde. Asante kwa kutazama video hii na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa mafunzo mengine ya ubunifu na teknoloji.